Uko vizuri?
Mimi nashukuru Mungu bwana.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, alama moja dakika za jioni.
Dakika za jioni ni kweli na tumepata alama moja, lakini kiuhalisia Simba si leo tulikuwa tunamfunga. Yaani Simba leo alikuwa anakufa. Yaani kiutaalamu wa mpira kabisa. Umeelewa? Mimi nikwambie kitu kimoja. Nchi hii haijawahi kushuhudia wachezaji bora wa mpira, mafundi na mateknishani kama waliokuwepo Azam FC. Mechi kipindi cha kwanza, yani unaiona timu inacheza kimkakati, timu inacheza kwa mbinu. Umeelewa sijui? First half tumecheza mpira ambao unaona kabisa kwamba tunacheza mpira wa Liverpool. Umeelewa sijui? Kama Liverpool. Tuna defense kidogo kwenye low block, tunasubiri watu wakipweka, si tunaenda. Na kweli dakika ya pili tumesikia goli la tatu. Mimi nakwambia hata chips kavu hazifungwi haraka namna ile. Mapema kabisa tunamaliza mchezo. Umeelewa sijui? Maana hiyo ndio kopi yetu. Umeelewa sijui? Lakini bahati mbaya ile kopi nayo ikaja kutuathiri vile vile. Maana hata sisi tuliwashambulia wale, tumeenda kwenye goli lao ndio kaja kuchomoa lile goli. Umeelewa sijui? Ila tunachoshukuru sisi wachezaji wetu somehow wamejitoa. Umeelewa sijui? Wamejitahidi sana leo. Sisi ambao tuna complain kuhusu wachezaji wetu leo, wala tuna complication nao. Ila leo kwa mimi complain yangu kwa Rashid Tausi, Babu Chidi, daktari wa mpira, kocha mwenye PhD, profesa. Yani ule mpira kipindi cha kwanza, umeelewa sijui? Tulivyocheza vile kipindi cha pili tukabadilisha game plan. Umeelewa? Tumebadili game plan maana yake twende tu sasa hivi tunaenda kuwashambulia. Umeelewa sijui? Tunaenda kuwashambulia sasa. Umeshaona kwenye dakika 15 za kwanza zile kipindi cha pili zile tumeshaikamata mechi. Mechi ilikuwa kwetu. Umeona? Tumeshaikamata mechi. Hasa kwa sababu tumeshaikamata mechi, au sio bwana? Ingiza booster na kuambia Zidane Sereri leo angeingia mapema. Shomari alikuwa anachanika nyonga. Shomari angekimbizwa kama alivyokimbizwa Fondo. Kwani Fondo si amekimbia mechi? Fondo Balalo kutana na Ibrahim Bacca leo kakutana na Fondo.
Amekimbia mechi.
Fondo kakimbia mechi. Watu hawajashtukia tu. Fondo leo kakimbia mechi, muongo kajivunja. Umeona sijui? Anamkimbia Saduni.
Lakini tumeona alivyovunjwa pale.
Amevunjwa na nani? Wewe niambie, wewe umeona amekaa chini tu yule. Ameguswa na nani maskini ya Mungu tu yule? Yeye kajivunja zile mbinu shehe. Umeelewa? Amepima upepo, amepima maji, amepima maji. Haya maji yameingia. Umeelewa sijui? Haya maji kikina hiki kingi. Au sio bana, kama bahari basi bahari ya nje. Umeelewa? Akaona hapa mimi mwanangu mikono juu na achana nao, maisha yanaendelea. Akatoka nje, akaingizwa yule. Umeelewa? Ameingizwa yule mchezaji wao nani yule? Ameingizwa asiocheza yule Kalabu sijui nani, mchezaji achezi kila siku. Kama wamekuja kula pension wachezaji. Umeelewa sijui? Lakini kila hawachezi maskini ya Mungu akina Chamo hawa. Kila siku hapo nje. Umeelewa sijui? Yupo kama yule mchezaji aliyotoka Kongo wa wapo zake yule nani? Kuna mchezaji wa kula anaitwa sijui Kanga nani sijui. Mchezaji toka amekuja.
Kangalombo.
Au maskini toka amekuja mchezaji kila siku anakula pension tu. Yuko juu maskini.
Yule wanasema fitness hana.
Sasa ulimsajili wa nini?
Bado.
Mchezaji ana fitness, wewe umemsajili wa kazi gani?
Anaingia kwenye kikosi taratibu.
Kwa kikosi gani? Tumuone basi hata dakika 15 anapewa au mbili. Maana hata dakika mbili za kugusa picha apewe. Umeona kuna mtoto mmoja kwa Arsenal yupo nani yupo Ulaya kwa ametoka Arsenal ameenda Manchester. Anaitwa Obi sijui Obi anaitwa Chino Obi sijui. Mtoto mdogo ana miaka 17. Kocha wake Manchester japo mbovu lakini alimpa hata dakika mbili akaingia uwanjani akagusa pichi. Wewe leo Ikangalombo umewahi kumuona? Hata kwa ni mmoja kwanza kwamba Ikangalombo akituliza mpira anatuliza hivi, wewe umewahi kuona?
Kwani mnamu ya kumuona?
Hatuna hamu ya kumuona, tunazo aonekane jamani, lile alifichiki kama pembe la ng'ombe lionekane.
Tutakutana naye lakini.
Kunani? Sisi tumekutana naye akina Aziz Ki Stefani. Huyo Ikangalombo nani? Baba Mobeto. Tumekutana naye sisi Baba Mobeto. Muulize kilichomkuta kitu gani? Muulize kimemkuta nini? Tumemnyosha si, pale Azam Complex. Kwa hiyo sisi hatuna mbambamba kwa mtu yote. Ila leo Simba leo washukuru sana kocha wetu kuchelewa kufanya sababu. Diakite ni mchezaji ambaye sasa hivi anaenda kwenye piki ya hali ya juu. Cheickna Diakite anaenda kwenye piki ya hali ya juu. Sijui umeelewa sijui. Angeingia Diakite kwenye dakika angalau kwenye 65 pale. Diakite na Zidane Sereri Zizu. Kwani Azam hizi usajili atufanyia nani maskini ya Mungu? Mbona mtu mtaalamu?
Bwana, umeiona ile cross ya Faisal Salum?
Sio cross tu. Kwanza ile usite cross hii. Ukiita cross maana yake cross ile kama yani ukisikia cross maana yake mpira huo cha wote. Hata upata na upate. Umeelewa sijui? Yaani kama unalitupa kama unaenda kulitupa embe kali yako, hata gari daka ndo lake. Ile haitwi cross, ile inaitwa pinpoint pass. Umeelewa? Pinpoint analengwa mtu, pasi inatembea. Angalia kwenye kamera za Azam TV. Mimi nakwambia soma sera kwa sababu mimi nimeangalia pale kuna nani, nilikuwa nipo live kwenye hii Azam Max. Pasi inatembea juu, inamfuata Zidane Sereri. Pasi ina jina Zidane Sereri, Zidane Sereri, Zidane Sereri.
Sijui umeelewa? Imemfika mwenyewe Zizu. Amemaliza shughuli mapema kabisa, maskini ya Mungu. Yaani kocha wetu Rashid Tausi anawaunia, anawahurumia hawa nini? Fadlu mechi eti waliotufunga goli mbili, maskini ya Mungu Fadlu anawaambia washabiki washangilie. Unataka kushangilia kwa Azam FC? Anaongoza nini? Mbona sisi tumeshangilia? Mbona sisi tumeongoza? Kocha wetu hajatuambia tushangilie daktari? Wale ndio makocha waliokuja kupandisha CV kwenye nchi hii. Na ndio maana na CV yake itapanda. Kwa sababu gani? Kila siku mbeleko unaziona. Umeona sijui? Kila siku anabebwa Simba. Kocha yule atapandisha tu CV, akipandisha CV yatakuwa kama kocha mwenzao yule. Yule alokimbia kule akasema jamani mimi kuanza kesho timu sitaki. Kapata timu. Umeona sijui? Maana CV yake ishafanyaje? CV ishakuwa. Ndio kinachotokea hiko.
Okay. Basi sawa. Kwenye mchezo wa leo pengine tunaweza tukasema Ahmed Arajiga ndio man of the match.
Ahmed Arajiga sio man of the match. Ahmed Arajiga anachokifanya sasa hivi, kwanza pepo haipo mbali na yeye. Pepo haipo mbali na yeye. Kwa sababu gani? Ahmed Arajiga ameacha kula mali za dhuluma. Ameacha kula mali za watoto yatima. Anaacha mpira uchezwe. Anaacha anayeweza ashinde. Umeelewa sijui eh? Ahmed Arajiga kwenye kashfa zote za Simba msimu huu kwa kuwabeba, kuna mtu anaitwa Kefa Kayombo, mashine ya kazi hiyo. Huyo huyo refari baba utafikiri dereva basi ya Simba. Kila sehemu refa huyo huyo, refa huyo huyo, kila sehemu refa huyo huyo tu. Umeelewa sijui? Ahmed Arajiga vitu vile ameacha kula vibudu, maskini ya Mungu. Ahmed Arajiga ana swali. Ahmed Arajiga sababu ukiona naye Ahmed Arajiga ana sigida, sigida inawaka. Umeelewa sijui? Ana taa ya peponi Ahmed Arajiga. Hataki kula vibudu. Ndio maana anapoona hii penalti anatoa. Anapoona hii foul, mimi nikwambie angekuwa refa mwingine, nisikilize kwa makini. Kuna foul moja ile inaitwa technical foul. Pale hata mimi mchezaji wangu Yoro Diaby siwezi kumlaumu. Alifanya blunder, umeelewa sijui? Ateba akachukua ule mpira. Au sio bwana? Steka nginja nginja, steka alifungi. Steka paka penalti linakosa, eti ndio steka hilo. Umeelewa? Yaani wewe na golikipa ufungi goli. Umeelewa? Ameuchukua ule mpira. Alipochukua ule mpira aenda kutushambulia, manake Yolo ashakuwa yupo nyuma. Yolo akatumia tekniki na uchezaji mkubwa, uchezaji wa kimataifa. Yoro Diaby mchezaji wa Mali, unajua amecheza national team Mali eh. Yeye anazima stopa kipa wake nani Diarra. Umeelewa sio? Akafanya nikwambia kitu kinaitwa technical foul. Akafanya sliding tackle, akacheza mpira lakini akamcheza na nani? Akamcheza na nani? Akamcheza na Ateba. Kama ingekuwa refari mwingine nchi hii, kama angekuwa Eli Sasi, angekuwa Kefa Kayombo, maskini ya Mungu pale sisi ilikuwa ina lillahi wa ina lillahi rajiun. Ngoma ilikuwa inawekwa katikati. Pale kwenye kile kitobo cha katikati pale. Ngoma ilikuwa inawekwa pale. Umeelewa sijui? Lakini yule nimekwambia refa mwenye taa ya peponi akasema hii hapa ni faulo ya kawaida tu. Hili hapa sio, mpigeni tu faulo. Umeelewa sijui? Wameenda wamepiga faulo maskini ya Mungu, lakini uwanja mzima ulikuwa una force ile iwe nini? Iwe penati. Na hizi timu zimeshazoea kubebwa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo vitu kama vile wakiviona, wanakuwa wanalazimisha vile vitu vya nini? Viwe faulo, tena wapewe penati kuzoea mbeleko. Na mimi nakwambia Simba si anaenda watu wake, amemvaa Al Masry. Al Masry amebadilisha kocha. Umeelewa sijui? Al Masry amebadili nani? Amebadili kocha. Maana yake Al Masry anasuka booster. Al Masry anasuka booster. Simba akapata sare. Akapata sare angalau moja kwenye mtoano, Simba akapata sare. Nitakupa spika yangu ukasikilize muziki.